Kuona moja kwa moja kwamba imamu amekosea katika ile fatwa aliyoitoa. Sasa ningependa kidogo nitaje imamu ambaye kwamba kwao wao wanamkubali na wanampenda moja kwa moja. Mbele yangu kuna kitabu maarufu Majmuatul Fatawa, hiki hapa cha Ibn Taymiyyah, mujalladi wa 20 na ngapi? 24. Ukienda katika ukurasa wa 167 amejibu Ibn Taymiyyah baada ya kuulizwa katika ukurasa wa 166. Swali linasemaje? Wasuila anil khitmati allati tu'malu ala almayit, aliulizwa kuhusiana na khitma ambayo kwamba inayofanywa kwa nani? Kwa mayiti baada ya kunini, kufariki kwake. Alisema haramu, alisema kwa haifai. Tuangalie msimamo wa Ibn Taymiyyah ikiwa Imam Shafi haumtaki. Akasema maelezo ni mengi, nachukua katika nukta ama msimamo wa Ibn Taymiyyah. Akasema vipi? Wakadhalika man qaraa alqur'ana, na vile vile mwenye kusoma hiyo Qur'ani muhtasiban, hali ya kutaraji nani? Malipo, hali ya kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahdahu ila almayyit, na akatoa kama zawadi kwa nani? Kwa mayiti, kumpelekea nani? Yule mayiti. Nafaahu dhalika, sawa. Basi jambo hilo mayiti atanufaika nalo, sawa, ama litamnufaisha nani? Mayiti. Huu msimamo wa nani? Wa Ibn Taymiyyah. Kitabu ndio hiki ambacho kwamba nilichokuonyesha, na kauli yenyewe ndio hii.